Tuanze na mahusiano ndo lavidavi, alafu tutaingia kwenye mambo mengine. Una mahusiano sasa hivi?
Nayo lakini mahusiano yangu yako weird. Kuna wakati nakuwa sielewi kama na mahusiano au sina, kwa sababu especially hichi kipindi cha corona, sijamuona baby daddy wangu. Yeah, yani for the last 2 years nimemuona mwezi wa 8 for a week.
Okay.
Na hata bila corona huwa tunaonana kwa mwaka mara moja au mara mbili. Kwa hiyo from the beginning it's okay. Lakini baada ya miaka kadhaa you getting tired. Inafika wakati mnaulizana tu how is Chapi? Lee jina lake jingine ni Chapi.
Ah, okay.
Anaendeleaje? Yani zile connections zinaenda slow, zina mapenzi ambayo ni magumu sana.
Zinakaa tu.
Unaweza kujitahidi lakini inafika point unaona kwamba kwa sababu sisi wote ni wakubwa, mimi na baba mtoto wangu, tukionana tunafurahia the moment.
Moment. Eh.
Moment ikiisha maisha yanaendelea. Kwa hiyo kama niko kwenye mahusiano lakini most of the time nakuwa niko single.
Ah, na ulisha kumwambia labda hilo tatizo labda linakukwaza au vipi?
No, kwa sababu wakati tunaingia kwenye mahusiano tulikuwa tunajua kitakachotokea. Kwa hata tunapoongeaga tunasema okay, hii ndio cost ambayo tunalipia. Na mbaya zaidi tumekuwa na mtoto. Kwa hiyo tumekuwa kama watu ambao yani tuna kitu. Tuna kitu ambacho sio rahisi kusema ah, bwana mimi nimechoka tuachane. Au hatuwezi kukaa tena tukalalamika kwa sababu mimi na yeye wote tulikuwa tunajua what is gonna happen.
Okay.
Kwa hiyo hatujawahi kulalamika na mimi mwenyewe sijawahi kulalamika wala hajawahi kulalamika, ila tu kuna ile sometimes yani unamkumbuka mtu mpaka unakasirika.
Lovey Dovey.